Balozi anafanya hizi kitu kila wakati. Sasa hivi ametembelea mkoa wa 21 katika Tanzania kwa kitu anachokiita mapping of economic potentialities kati ya Tanzania. Anaangalia fursa zinazopatikana katika mikoa ya Tanzania akilinganisha na mikoa ya Indonesia. Kisha fanya hivyo, akishaziona hizi fursa anapeleka kwao, analeta wataalamu hapa au analeta wawekezaji na ushirikiano unaanza. Baada ya kukutana na mkuu wa mkoa akapata fursa zilizopo hapa Tanga. Kitu cha kwanza tulitembelea kituo cha utafiti cha Mlingano ambapo yeye kwanza yeye balozi ni mtaalamu wa kilimo, ni agricultural economist. Kwa hiyo akaona utafiti uliofanyika kufufua zao la katani na akasema hiki ndio kitu ambacho kinafanya, na akawaahidi kwamba yeye chuo alichokuwa anafundisha ni cha utafiti. Kwa hiyo akawaahidi kwamba kutakuwa na ushirikiano kati ya chuo kile na chuo cha Mlingano. Baada ya hapo tukaenda kwenye swala la viungo, spices. Na unajua Indonesia ni nchi mojawapo ambayo inajihusisha sana na mambo ya viungo. Kwa hiyo akaona kwamba kilichopo hapa ni kuleta teknolojia, yani teknolojia ili kuwawezesha zaidi waweze kutoa vitu ambavyo Indonesia inavihitaji, ili uuzaji uwe ni rahisi, kwa sababu utakuwa unauza kitu ambacho wamekwambia ukitengeneze na unakiona kina specifications zinazotakiwa, basi wanakinunua. Kwa hiyo market inakuwa assured tayari. Sisi serikali, ndio maana Wizara ya Mambo ya Nje inafuatana naye balozi kuona anachofanya, tunakiripoti serikalini ili serikali iweze kusaisha au kufanya vema zaidi katika kile ambacho amekiona na kukifanya. Na ndio maana tunaweka mabalozi kule. Kila wakati mabalozi kazi yao ni kutafuta masuala ya uwekezaji na biashara. Na ndio maana sasa hivi Indonesia tulikuwa hatuna ubalozi, lakini tunawakilishwa na balozi wetu aliyeko Malaysia. Lakini sasa hivi tunachofanya, tunataka kufungua aina fulani ya uwakilishi pale, au tuanze na ubalozi kamili au consulate general ambayo ni chini kidogo ya balozi kamili kadri ya mambo ya fedha yatakavyopatikana.
Tanga region is to map the potential economic cooperation between Indonesia and Tanzania, particularly Tanga region. I'm very happy today because I have already met with the chairman of the TCCIA and also the members of the TCCA. A lot we will do to work together, have a cooperation, because in order to strengthen the economic cooperation between Indonesia and Tanzania, particularly region, Tanga region, we have to establish a cooperation. I already met before coming here about the potential, the huge potential of Tanga region, particularly in the sector of spices, something like clove, pepper, and cinnamon. Indonesia really want to cooperate if we be able, Tanga be able to export product of even semi-product or final product to Indonesia, because Indonesia has a high demand for the spices. You know, the population of Indonesia, 271. So Indonesia population has a high demand regarding to the spices sector. And we have already cooperated before with Zanzibar to build the factory of the clove oil, and has also cooperated. Indonesia has a state-owned enterprises, we call it PT Wika, really keen to have a cooperation to do the construction of building something like dry port in Tanga. And any cooperation we have to do for our strengthening the economic cooperation. So this is my aim objective, so my main objective. So thank you so much for the meeting, because the meeting is very fruitful. I received a lot of information, and in particular in the trade, I really hope if the trade from Indonesia to Tanga or from Tanga to Indonesia is direct trade, not indirect trade, to make the price is lower and we can compete to the other product. Indonesia product always maintain about the quality.
Huu ujio wa balozi Kwanza umekuja kuibua fursa ambazo zilikuwa Waingereza wanasema hidden, zilikuwa zimejificha kuhusu viungo na bidhaa zinazofanana na hizo. Kwa hiyo ujio wake umetusukuma tuweze kwenda kwenye kilimo cha viungo ambacho labda tulikuwa tunakifanya kama hatua ambacho ni kilimo cha kawaida, lakini ujio wake huu bwana umetuhamasisha tuweze kulima kilimo cha tija.